Mambo ya 207 ile ilikuwa ya Pentagon, architect yake ya kutenga watu wa mlima alikuwa ni nani? Ni huyu William Ruto. Alikuwa anafikiri akinifukuza na hawa viongozi atakuwa na nafasi, kwa sababu amebaki na vibaraka pale wale yesa, atatupangia majirani na makabila zote waungane, watunyanyase na watutenge. Lakini wa leo tukiwa hapa Munyoro, hiyo mpango ya Kasongo ya kutenga watu ya mlima imesambaratika, kwa sababu katika compound hii ya hapa Munyoro, Kenya iko hapa. Tuko hapa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mpigie makofi, ambaye amesema anataka kuwa rafiki ya watu ya mlima. Mmekubali ya kuwa rafiki yetu? Na huyu Kalonzo Musyoka na watu yake Wiper, sisi kama jamii ya mlima tuko na shukurani. Siku Kasongo ametupangia kutuhangaisha pale bunge na Senate, na akanunua ma MPs wetu wote shilingi 500,000 na senator milioni 10. Stephen Kalonzo Musyoka na watu ya Wiper mlisimama na watu ya mlima, tunataka kupiga makofi na kusema asanti, asanti, asanti. Na sisi wa Excellency ni watu ya shukrani. We remember good deeds. One of these days utakuja kujua sisi ni watu wangwana. Sisi tunajivunia leo. Huyu Kasongo alitaka kutenga sisi. Wa leo tumekaa hapa mlimani, tuko na Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation, tupigie makofi. Tukiwa hapa tuko na Senator Seki, ameongoza jamaa, ameongoza jamii ya Wamaa, wamekuja hapa tutengeneze urafiki na watu ya mlimani. Tukiwa tumeketi hapa tumepata mgeni Dr. Fred Matiang'i, akija hapa tutengeneza urafiki na jamii ya Omugusii. Mambo ya Kasongo ya kutupangia isolation imekwama na imesambaratika. Tuseme ashindwe. Kasongo ashindwe asishindwe? Wewe Kasongo tulikuchagua, tukakupatia nafasi ya uongozi. Umefika pale umetuhangaisha. Umefukuza viongozi wote katika mlima Kenya. Alafu unataka kuunganisha majamii to isolate the people of the mountain. Lakini Mungu aliye mbinguni na viongozi ya Wakenya wengine wamesema mlima haitatengwa, imepata marafiki ya ukweli na ya kudumu. Ithe andũ aitũ aratũbangĩire anyitithania kabila ciothe itũhũre maũndũ macio mothe Ngai nĩeka atĩa? Ũmũthĩ ũyũ twĩna atongoria othe a Kenya, na sisi tunaomba Mungu na tunaamini Mwenyezi Mungu. Na mimi nilimwambia William Ruto, wewe ulikuwa umepanga kugawanya mlima Mount Kenya East and West, nikakwambia haitawezekana. Wewe umekuwa umepanga, juzi umeita mkutano pale Mount Elgon, umetafuta mjumbe ya Webuye West, amekuja pale kusema ati watu watenge watu ya Mount Kenya. Lakini hao viongozi wako hapa leo, mimi nawashukuru. Wamesema wanataka kutafuta urafiki na watu ya Mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, sisi watu ya mlima tumeunganisha kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi na Kajiado. Tunaongea sauti moja. Kiugo gĩkĩ mwario nĩ ũyũ. Na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwa rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya To make Ruto a one-term president because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe, kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukaihangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you, I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you using your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me, unanijua vizuri, unanijua vizuri.